Kata ungo na kuunda siku ya leo. Siku ya leo tumeweza kukuandalia mengi katika chumba chetu cha habari kutoka kaunti zote 47 za nchi. Natumai kwamba ubuheri wa afya na siha njema.
Hivi leo ikiwa ni Ijumaa njema ya tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2025, tumekuandalia na kukupakulia mengi katika meza yetu ya habari.
Mwanzo kabisa tupate vidokezo.
Habari za shule, habari za spoti.
Habari za taifa, habari za michezo na je wajua.
Karibu tuandamane sako kwa bako tukujuze yale yaliyotokea katika taifa letu la Kenya. Jina langu Mutheu Serena.
Nami naitwa Joseph Mwinami. Maandalizi kabambe yashuhudiwa katika chuo cha walimu cha Nabongo kutokana na mashindano yanayotarajiwa tarehe 19 mwezi huu, ambapo kutakuweko na vyuo 9 ambavyo ni Kaimosi, Lugari, Seme, Kibabii, Eregi, Bondo, Ugenya na nyinginezo. Wacha tuungane na mwenzetu Hassan kwa mengi zaidi.
Shamra shamra, mbwembwe na bashasha vimeshamiri nyusoni mwa waigizaji ambao wameyasubiri mashindano yao kwa hamu na gamu. Katika kuwahoji, wameonyesha kuelea katika nyanja mbalimbali ikiwemo mashairi simulizi, densi ya kisasa, maigizo tamaduni na ngojera za aina ainati. Wama ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ibainike kuwa tamasha hili litaandaliwa humu chuoni, ikisalia mgeni njoo mwenyeji apone. Tiketi ya kitaifa inaazimia kukatiwa humu nyumbani kwetu. Hayo yakijiri, wanapili nao wamepewa kongole kwa mabadiliko wanayodhihirisha humu shuleni. Aidha, wanaonyesha nidhamu ya mwigo kwa wakufunzi, bidii vitabuni na kuzingatia kengele. Bila shaka walimu wamewapa kongole kama jaza ya wema hauozi. Yote 9 10 walimu wamejifunga kibwebwe kutimiza silabasi, hata kama wanafunzi watasalia idadi finyu darasani. Hii ikitupa taswira ya lengo kuu humu shuleni. Hassan Bun Eid Nabongo TV, Bungoma.
Shukrani sana. Shukrani sana Hassan. Hivi sasa tupate mtu na kituo chake kaunti ya Uasin Gishu.
Ya Firauni. Hii imedhihirika baada ya wakazi wa Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu kumtetea jamaa aliyefungua kituo chake cha polisi bila idhini kutoka ngazi ya juu. Katika madai yao, wakazi hao walikuwa na matumaini ya kupata kituo cha karibu cha polisi. Baada ya kugundua kuwa kituo hicho si halali, wameiomba serikali kuanzisha kituo kwa haraka kwa mintarafu ya kupunguza uhalifu na kwa usalama wao. Kufunguliwa kwa kituo cha polisi eneo hilo bila kuhusisha idara ya juu kumegonga vyombo vya habari na kutaka kujua ni nani aliyefanya hayo, huku polisi wakifanya uchunguzi wao kuhusu kisa hicho. Nikiripotia runinga ya Nabongo, niite Sultan Ashraf Rahma.
Tunavuka mipaka tuingie viwanjani. Shule ya upili ya wavulana Butula yashinda makala ya raga ya wachezaji 15 katika kila upande mwaka huu katika kaunti ya Busia. Tuungane na Striker mbele kwa habari zaidi.
Barabara na masiasa. Habari za michezo ya kuniita Striker mbili. Moja kwa moja tuanzie katika bara la Afrika ambako bilionea Patrice Motsepe, raia wa Afrika Kusini, amechaguliwa mara tena kwa mara ya pili kuwa rais wa shirikisho la soka katika bara la Afrika kule Cairo, Misri. Niruhusu tupeperuke mpaka kule Uingereza ambako kombe la klabu bingwa barani Ulaya lilishika kasi. Hii ni baada ya mabingwa watetezi Liverpool kupanduliwa katika mashindano hayo na PSG kutoka Ufaransa. Kwingineko, Aston Villa kutoka Uingereza iliipandua Club Brugge kutoka Ubelgiji kwa mabao 3-0, huku Real Madrid kutoka Uhispania ikimpandua Atletico Madrid kwa mikwaju ya penalti, Madrid ikifunga penalti 4 huku Atletico ikifunga penalti 2. Kwingineko, Arsenali kutoka Uingereza iliweza kutoa sare ya bao 2-2 huku ikijisolea tiketi ya kuingia katika robo fainali. Borussia Dortmund nayo ikiipeleka nyumbani Lille kwa mabao 2-1. Robo fainali itakuwa kati ya Arsenali na Real Madrid. Wataanzia Fly Emirates pale Uingereza, kisha wamalizie Santiago Bernabeu kule Uhispania. Aston Villa itapiga dhidi ya PSG. Barcelona imalize shughuli Na Borussia Dortmund, kisha Bayern itamatishe na Inter Milan kutoka Italia. Salia kuniita striker mbili kwa michezo zaidi.
Wacha tupate Je, Wajua?
Na mwanamke akiamua kulipiza kisasi, hata shetani hukaa pembeni kujijulia. Sasa wajua.
Kufikia hapa wa runinga ya Nabongo tunakusanya virago vyetu kuelekea nyumbani.
Lakini kumbuka kwamba kuweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe @NabongoTV au mtandao wa kijamii wa YouTube Nabongo TV Kenya. Nami pia waweza nipata kupitia barua pepe serenajones74@gmail.com.
Nami unaweza nipata at Joseph tangazo yetu ya siku ya leo, ila kama sijaondoka pia nishukuru wale wote waliofanikisha kuandika habari hizi. Kunaye Willis Brian na Tabu na pia Nelly Wesonga, asante sana kwa kuandika habari zetu, na mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Meshack Bahati, asante sana na wewe pia nakushukuru sana kwa kuweza kutazama habari zetu la leo. Nimekuwa msomaji wako Joseph.